Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi kuchangia kwenye the Finance Act Bill ya mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia kwenye maeneo kama muda utaruhusu manne. Nitachangia kwenye part 8, the amendment of the Income Tax Act chapter 332, ambayo nitachangia kwa pamoja na amendment ya part 21, amendment of the Tax Administration Act. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya Income Tax ndio inayokusanya kodi na sheria ya Tax Administration Act ndiyo inayotoa utaratibu wa kukusanya kodi pamoja na adhabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma budget ukurasa wa 52 kuna maneno ya kufanya marekebisho kwenye regulation ama the transfer pricing regulation za mwaka 2014 kuondoa adhabu ya 100% kwa wale watakaobainika kufanya vitendo hivi vya transfer pricing. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mambo makubwa yanayopoteza kodi ya nchi yetu hasa kwenye makampuni makubwa ni transfer pricing. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, Audit on Transfer Pricing, ukisoma kwenye executive summary part 16, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ametoa mapendekezo kwa wizara kuisupport Mamlaka ya Mapato Tanzania kuongeza nguvu kwenye swala la kusimamia kitengo cha International Tax Unit katika kuhakikisha tunaondosha utoroshwaji wa fedha nchini kupitia transfer pricing. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya sana, naamini taarifa hii tutaijadili mwezi bunge linalofuata. Wizara ya Fedha badala ya kutengeneza utaratibu wa kutoa support inaleta mabadiliko ya kwenda kuondoa adhabu kwenye jambo ambalo ni kosa kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 23 wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali inaonyesha kitengo hiki cha ITU kwa miaka zaidi ya mitatu kimefanya ukaguzi kwenye asilimia 33 tu ya makampuni ambayo yameainishwa kama the most risky companies kwenye transfer pricing. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe na niliombe bunge hili na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa lugha ya mjini tunasema hii umechomekewa, usisaini kanuni hii. Ukisaini kanuni hii unaenda kulitia serikali hii hasara kubwa ambayo huko nyuma tulikuwa tumeshaondoka. Lakini niseme tu, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakuwa anafahamu, ipo kesi, the Civil Appeal Case namba 144 ya mwaka 2018 ambayo imetolewa hukumu tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2020 na panel ya majaji watatu wa Mahakama ya Rufaa ikiongozwa na Jaji Mkuu Ibrahim Juma. Kesi hii imeenda kutoa hukumu ya kodi ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 900 kwa kampuni ya African Barrick ambayo kwa miaka mitatu mfululizo ilideclare loss hapa Tanzania, lakini iligawa dividends kwa wanahisa wake kule Uingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ile haina mali yoyote duniani zaidi ya ile migodi mitatu. Na ukitaka kujua fedha hizi ziliondokaje nchini, ziliondoka kwa transfer pricing. Sasa mnapoenda kusema mnataka kufuta kanuni hii ya adhabu kwa kigezo cha kusema eti unaenda kuhamasisha uwekezaji, aliyeandika hili Mungu anamuona. Ameandika akijua wazi haendi kukuza uwekezaji. Na hii
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwenye kesi hiyo ambayo anaizungumzia hapa ni kwamba pia hawa Barrick walideclare kwamba kwenye kesi ile kwamba walitumia kiasi cha asilimia 2 kama fedha za CSR katika ujenzi na ujenzi wa miradi mbalimbali katika jimbo langu la Msalala, kata ya Bulyanhulu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tunapozungumza hivi, zile asilimia 2 ambazo walizideclare kule mahakamani, zile nyumba ambazo walijenga kwa fedha hizo za CSR mpaka leo walienda kuziuza tena kwa wafanyakazi, na sasa hatujui hizo fedha ziko wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Jerry.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini labda niseme tu kwamba masuala haya ya transfer pricing sio mambo ya kujifungia sisi wenyewe. Kuna mkutano ulifanyika Addis Ababa unaitwa The Addis Ababa Action Agenda, ulifanyika tarehe 15 Julai mwaka 2015. Na mkutano huu, labda kwa sababu muda tu ni mfupi, ulieleza mambo mengi sana kuhusiana na transfer pricing. Ilieleza jinsi gani fedha nyingi zinatoka Afrika kila mwaka katika utaratibu wa transfer pricing. Nikuombe mwenyekiti, niliombe bunge hili, lakini muombe waziri kwamba jambo hili likienda kufanyika tunaenda kutengeneza hasara kubwa sana kwa taifa. Na niseme tu, ile ni adhabu kwa yule anayebainika amekwepa kodi, ile siyo kodi. Tumetoa hapa ada ya faini za barabarani kwa bodaboda toka 30,000 mpaka 10,000, lakini adhabu bado ipo. Unaenda kuondosha adhabu, maana yake unaenda kuhalalisha kosa. Unaenda kumfanya mtu sasa afanye kosa kwa amani kwamba hata akikamatwa hakuna adhabu. Ningetegemea labda adhabu hii itoke 100% iende zaidi ya hapo, ili kutengeneza woga kwa makampuni haya makubwa ambayo kwa miaka mingi yanalipa kodi ndogo kuliko Watanzania wazao wanaofanya biashara hapa nchini. Leo wafanya biashara wa Tanzania wa kawaida kabisa wana adhabu. Ukichelewesha returns una adhabu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, msemaji anazungumza pointi nzuri sana, muhimu sana. Tuna vijana takriban 50% ya idadi ya watu wa Tanzania, na nampa taarifa kwamba tunavyopunguza adhabu ya pikipiki na kufanya shilingi 10,000, ni lazima tujue taarifa ni adhabu ni ajali ngapi zilikuwepo wakati faini ni 30,000 na faini ikiwa 10,000 kutakuwa na ajali ngapi? Hii ni taarifa sisi kama bunge na msemaji lazima aizingatie wakati anachangia ili kuokoa watu wasikatwe miguu kwenye ajali za pikipiki. Nampa taarifa.
Mheshimiwa Jerry, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi na dakika zangu nazilinda. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na mengi sana ya kuchangia, lakini hata dakika zikiniishia kwenye hili la transfer pricing nitasimamia na nimuombe waziri asijaribu kuingia kwenye historia hiyo. Na mwenyekiti, kama hilo litafanyika na wewe utaingia kwenye historia kwamba ulichea kikao ambacho kimeenda kufanya jambo hilo la kuweza kudhulumu haki za Watanzania. Eneo la pili nataka kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni part 9 ya amendment ya Local Government Authorities Rating Act chapter 289. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi ya majengo ina historia yake. Kodi ya majengo inapata historia kwenye karne ya 17. Kule Uingereza, Malkia Elizabeth wa kwanza mwaka 1601 walipitisha sheria inayoitwa The Poor Relief Act iliyokuwa inatoa mamlaka kwa mamlaka za local government kukusanya kodi kwenye majengo ili kuwatengenezea huduma wakazi wa maeneo yale, the property tax. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye part hii ya 9 serikali imeleta mabadiliko, inataka kuongeza section 31A inayotaka fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe uko pale Ilala unafahamu majengo pale, wapiga kura wako wanavyotaka huduma kupitia property tax zao. Kifungu hiki cha 31A kinakwenda kupeleka pesa hizi kwenye consolidated fund na inarudishwa 15%, si kwenye mamlaka husika, zinarudi TAMISEMI zigaiwe nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda watafute jina lingine la kodi hii, na mimi nitaunga mkono kama ni kodi ya maendeleo, kama ni kodi ya miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilindie dakika zangu hizo, ni 10 zile za mwanzo bila taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka kuipa hii kodi jina lingine, tuipe kodi jina lingine, lakini kama itaitwa the property tax, msingi wake ni kodi ya majengo, na wenye majengo yao kwenye mamlaka zile za serikali za mitaa wanasubiri huduma, wanasubiri barabara, wanasubiri mitaro. Niiombe serikali iliangalie hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la mwisho kwa dakika moja naomba nichangie part 13. Serikali inataka kurekebisha the Non-Citizen Employment Regulation na kutengeneza faini ya shilingi 500,000 Kwa wafanyakazi wageni. Tarehe 6 mwezi wa 4 mmemsikia Mheshimiwa Rais akitoa wito kwa wenzetu wa vibali vya kazi kutaka kuondoa urasimu kuwasaidia wawekezaji kupata vibali vya kazi. Kibali class A ni dola 3,050. Kibali class B ni dola 2,050. Bado leba wanachukua dola 1,000 na return fees ya application. Alafu unataka uende ukamgongee mwekezaji huyu umdai 500,000 eti hajaleta return ya watumishi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kukwamisha uwekezaji kwenye nchi hii. Kila mwezi mnaenda kuwagongea milango yao. Hatuwezi kuwa tuna nchi ambayo mtu anakuja serious investor, anaomba serious permit, analipa $3,000, alafu kuna mtu anataka kwenda kumgongea mlango wake kila mwezi ambaye 500,000 kwa sababu hajaleta return ya watumishi wake. Mnaenda kukwamisha uwekezaji. Sasa huku kwenye transfer pricing mnaenda kupoteza mabilioni, mnasema mnakoza uwekezaji, mnakuja huku mnachukua shilingi 500,000 kwa mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Waziri wa Fedha hii amendment ya 13 aiondoshe. Hatuwezi kuwa na nchi ya aina hii ya kwenda kusumbua watu wanaokuja na mitaji yao. Tutakuwa ni nchi ya kipekee duniani ambao tunatamana fedha za watu na tunakwamisha uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.